Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Shirikisho la soka barani Afrika limezuia mkataba wa striker wa Simba. Sababu ambazo zimesababisha mpaka haya kufikia huzo zimetajwa na CAF wenyewe. Karibu sana niweze kufahamisha kwa kina kuhusiana na taarifa hii, ikiwa ni sehemu sahihi ya kuweza kufahamu taarifa hizi kupitia Dream Online TV kwa uhakika zaidi. Hakikisha una subscribe, baada hapo unapokea taarifa zote hizi kwa uhakika bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Nova, tunakuletea taarifa hizi kwa kina zaidi kuhusiana na CAF kuweza kuzuia mkataba wa striker wa Simba. Sababu ni nini na kwa nini? Wakati uongozi wa mashabiki wa Simba wakiendelea kutafakari hatima ya mshambuliaji wao Mganda Emmanuel Arnold Okwi kama atasalia hapo ama la. Sasa mambo ni moto. Kwa taarifa yao ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa msimu ujao Okwi asionekane katika kikosi hicho baada ya karibuni kudaiwa kugoma kuongezwa mkataba. Kutokana na hali hiyo, inadaiwa Okwi ameamua kuiweka kando Simba na kutumia fursa nyingine ambayo ameipata kutoka shirikisho la soka CAF anapokuwa akitumikia timu ya taifa ya Uganda kwenye fainali za mataifa ya Afrika AFCON itakayofanyika Juni mwaka huu nchini Misri. Okwi amepanga kuzitumia vilivyo fainali hizo kuhakikisha ana shawishi timu nyingine ambazo zitakuwa zikimhitaji ziweze kumsajili. Habari za kuaminika ambazo tumezipokea kupitia Dream Online TV tumezipata kutoka ndani ya Simba zimedai kuwa Okwi amegoma kusaini mkataba mpya Simba kutokana na dau analotaka kupewa kuliona kuwa ni dogo kutokana na kile ambacho yeye ameona dau alilowekewa mezani ni dogo. Okwi ameomba uongozi usubiri kwanza mpaka atoke katika AFCON. Hata hivyo, ukweli ni kwamba anatarajia kuitumikia michuano hiyo na kupata timu nyingine ambazo zitampa fedha nyingi zaidi ya zile ambazo tunataka kumpa. Hayo amesema mtoa taarifa ama chanzo cha taarifa hii. Lakini alipoulizwa kuhusiana na hilo, mtendaji mkuu wa Simba Cleotas Magori, ambao kwa hakika huyu ndo mtendaji mkuu ambaye masuala mengine mbalimbali lazima huwa aweze kuulizwa. Ni kweli Okwi tumeshafanya naye mazungumzo na kuongeza mkataba mpya, lakini ametuambia tusubiri kwanza mpaka atoke AFCON ndipo kitu kitafahamika kwamba atasaini mkataba mpya ama la, ama kunani ambacho kinaendelea katikati hapa na mengine mbalimbali. Kwa kuona hivyo basi tumeona kama Okwi hana nafasi nyingine tena kuichezea timu hiyo kutokana na kwamba angekuwa ana nia na dhumuni la kuichezea Simba msimu ujao, basi tungemuona akiuchangamkia mkataba huo ama kusaini mkataba kabla hajaelekea AFCON. Lakini yote kwa yote tusubiri kuona hatma ya Emmanuel Arnold Okwi kunako klabu ya Simba, na hii ikiwa ni katika vuguvugu la usajili ambalo limekuwa likichukua nafasi hasa katika kipindi hichi kifupi ambacho kimefikia mwishoni ama ukingoni wa ligi kuu Tanzania Bara, Simba akibuka bingwa mara mbili mfululizo, lakini mara 20 akichukua na kuweza kutengeneza historia nyingine barani Afrika na kutinga kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na msimu uliopita kumbukwa alifikia mwisho kunako hatua ya robo finali baada ya kutolewa na TPD Mazembe Englebert katika mzunguko wa pili, lakini tusubiri kuona yepi yatakayojiri. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante na nikutakie wakati ulio mwema wewe unatazama taarifa zetu zote mbalimbali, na uweze kuacha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho umekisikia na kukipata kupitia hapa Dream Online TV.